Hizi ni ripoti za kimataifa Ijumaa ya leo. Rais wa Urusi Vladimir Putin ametoa onyo kali kwa Marekani na washirika wake na kusema kuwa Moscow itafikiria kutumia silaha za nyuklia iwapo Ukraine itaruhusiwa kurusha makombora ya masafa marefu ndani ya ardhi ya Urusi. Tamko hili limezua wasiwasi juu ya uwezekano wa kuongezeka kwa mzozo hadi vita vya tatu vya dunia, hatari iliyokubaliwa na Moscow na Ukraine. Onyo la Putin linaenea kwa hali ya kasi zinazohusisha mashambulio makubwa ya kawaida ya kuvuka mpaka kwa kutumia ndege, makombora au drones, na inazingatia nguvu yoyote ya nyuklia inayounga mkono shambulio kama hilo kama mhusika. Pia ilitaja makombora ya masafa marefu ya magharibi kama vile ATACMS ya Marekani na British Storm Shadows ambayo yangehitaji msaada wa satelaiti ya magharibi ili kuyarusha. Mwanadiplomasia wa zamani wa Sovieti na Urusi, Nikolai Sokov, alifasiri ujumbe wa Putin kama wa wazi sana na wasifanye makosa, kwani aina zozote hizi za mambo zinaweza kumaanisha vita vya nyuklia. Bahram Ghiyase, mchambuzi wa nyuklia wa London, alihusisha matamshi ya Putin na ushawishi unaoendelea wa Ukraine wa makombora ya masafa marefu na mkutano wa Rais Volodymyr Zelensky na Rais wa Marekani Joe Biden. Jumuiya ya kimataifa imegawanyika ikiwa tishio la Putin ni la kweli au la upuuzi. Ikiwa anapuuza, nchi za magharibi zinaweza kuongeza msaada wake wa kijeshi kwa Ukraine na kupuuza maonyo ya Moscow. Lakini ikiwa Putin ni mbaya, basi matokeo yanaweza kuwa mabaya zaidi hadi kuwa janga. Siku ya Ijumaa, Urusi iliondoa kibali cha wanadiplomasia 6 wa Uingereza ikiwatuhumu kwa shughuli za uasi na kutishia usalama wa Urusi. Lakini majibu ya Putin yana sababu pana zaidi. Katika mkutano wa wakuu wa mashirika ya habari ya kimataifa aliulizwa, je, Urusi itachukua hatua gani ikiwa Ukraine ingepewa fursa ya kushambulia maeneo ya Urusi kwa silaha zinazotolewa na Ulaya? Alijibu, kwanza, bila shaka tutaboresha mifumo yetu ya ulinzi wa anga, tutakuwa tunaharibu makombora yao. Pili, tunaamini kwamba ikiwa mtu anafikiria kuwa inawezekana kusambaza silaha kama hizo kwenye eneo letu la vita ili kupiga eneo letu na kuleta matatizo kwa ajili yetu, kwa nini hatuwezi kusambaza silaha zetu za moja kwa moja kwenye maeneo hayo duniani kote? Je, watalenga vituo nyeti vya nchi zinazofanya hivi kwa Urusi? Kwa maneno mengine, kuwapa silaha maadui wa magharibi kushambulia shabaha za magharibi nje ya nchi ni jambo ambalo Moscow imekuwa ikizingatia. Swali limebaki kuwa ni je, Putin anamaanisha hili ambalo ametoa onyo kwa Marekani? Lakini Putin amesema atashambulia popote pale adui atakapogusa. Mimi ni Regina Baltazari na hizi ni ripoti kimataifa.